Ukiangalia game ambayo inafuata sasa hivi ya Yanga na Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi wameanza kuogopa.
Wameanza kuogopa nini?
We.
Nimewasikia wanapewa onyo kabisa, jamani. Hawa watu walifika fainali.
Nani amekwambia wanaogopa?
Hawa watu ambao Yanga walifika fainali ya ligi kubwa Afrika ya pili. Mashindano makubwa ya pili Afrika.
Kwa hiyo Mamelodi wanaogopa Yanga.
Kwa hiyo Mamelodi wameambiwa haya mambo ya eti kusema eti Yanga ni watu ni dhaifu ni nini na nini ni uongo. Tena kuna akawaambia, naona kama wameshinda, wamefungwa na Azam game iliyopita, ambao Azam ni ya pili kwenye ligi ya Tanzania. Inashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Tanzania. Yanga waliingia finali.
Mm.
Kwa hiyo wana hamu, wana hali kabisa ya kuingia nusu finali. Na nataka nikuhakikishie Oscar, Da Young African, nimekaa na engineer, nimemwambia uso kwa uso, engineer na Alikamwe pamoja na viongozi wengine walikuwa pale. Nimewaambia njia pekee ya Yanga kuvuka kutoka kota kwenda nusu finali. Cha kwanza, tusiende kwa Mamelodi tukiamini kwamba Mamelodi ni timu kubwa, twende tukazuie. Tukizuia, nazungumza hapa, kama Yanga itaenda kuzuia kati ya game yake na Mamelodi hapo kwa Mkapa, tutafungwa goli 5.
Mhm.
Kama Yanga itaenda kuzuia, wale Mamelodi tunawaweza, wanatakiwa tuwapelekee moto mkubwa.
Mm.
Yaani tupambane nao. Yaani wakizuba hivyo, mara wamesikia imekula nguzo, imerudi ndani, mara penalty, vurugu. Yani tucheze kama tunacheza na mashujaa.
Mamelodi hao.
Tukienda kuzuia, yani kwamba tuzuie muda wote, dakika 90 zote si tuko kwetu tu, wamevuka mstari ule.
Mm, mm, mm.
Adela, kitakachotokea itakuwa ni aibu hapa.
Jamani, naenda kufutari.
Wewe nenda kaftari ndo nini? Hiyo ni moja.
Kwanza amefunga.
Simba. Leo ni mshabiki.
Na yenyewe umezungumza na kina engineer.
Simba umeongea na gani?
Shauri.
Amezungumza na kina engineer na kina Alikamwe Simba.
Simba. Kama Simba watacheza na Al Ahly kuzuia goli 11 pale. Hawa Mamelodi ambao sisi tunaambiwa tuwaogope, tukiwaona Yanga iko kwenye mtihani mkubwa, Yanga inapambana na timu ya hatari, timu ambayo huo ubingwa wa Afrika wameuchukua mara ya mwisho 2016 kama sijakosea.
Mm. Mm. Mamelodi.
2016 na wameshachukua mara moja tu. Wangekuwa kama ni watu hatari, ni wachezaji hatari, ni timu hatari, singekuwa inachukua kila siku. Kwa kama tukizungumzia kama kuchukua kama swala la ubingwa ndio timu bora, basi Al Ahly ni timu ya hatari, Zamalek na pamoja na TP Mazembe ambao TP wameshachukua zaidi ya mara tatu, nadhani mara tatu, mara tano.
Wamechukua mara 5. Ndio.
Mnaelewa vizuri? Zamalek
Wamechukua na wenyewe mara 5.
sijui kama unanielewa vizuri.
Mm.
Hawa watu huwa wanaishia robo, nusu na kuna muda wanaenda finali.
Nusu.
Kwa hiyo ina maana hiyo gap la kufika robo, hata timu ya Simba inafika mara kwa mara, wanafika robo finali. Na nataka nikuhakikishie Adela, narudia tena,
Ndio.
Kwa Mamelodi ni kama Simba ya Afrika Kusini.
viongozi usiniingize kwenye matatizo.
Kumbe
Na kujua tabia zako.
Na kuheshimu
Mamelodi
Umetaja Simba
na
hawana
alafu
kuheshimu.
lolote.
hujaitaja kwa heshima.
Nimempa Simba heshima yake kama kuingia robo.
Taja sasa, ngoja hapo turudi vizuri. Hebu taja vizuri kwa kuheshimu robo finali ya mnyama Simba. Haya twende. No no.
Sasa bora unaniingiza kwenye, unanipeleka kwenye kona.
No no no, iseme vizuri ya Simba. Sema vizuri ya Simba.
Mimi nataka niseme kama kuingia robo finali ndio timu kubwa, au sio bana, ndio heshima kubwa, basi tunao timu ya Simba inatakiwa ipewe heshima yake
Mm. Mm.
Unaona?
ambayo inakuwaga inaingia mara kwa mara. Lakini hao Simba ambao wanaingiaga robo walikufa ngapi kwa Yanga?
Wewe umeiva wewe. Nasema hivi sasa hivi.
Sasa unarudisha tena
Tunarudi kule kule, no, twende sasa, tunarudi kwenye uhalisia. Kama kuingia robo finali ndio kubwa.
Ulianza kuwa na akili. Twende pole pole.
Sasa unataka ubishi, nataka mimi nakupa vitu.
Umesema Simba kwa Tanzania.
Tunaenda kwa fact au sio fact hizo?
Nampa fakti.
Simba kwa Tanzania.
Simba kwa Tanzania bana.
Anza tu hapo, Simba kwa Tanzania, eh?
Simba kwa Tanzania imeshaingia robo finali hiyo ambayo umeingia Mamelodi mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo hamna,
Kwa hiyo kama Mamelodi tunawaogopa kwa sababu wanaingiaga finali, ndio tunaipa heshima kama timu kubwa, na Simba tunaipa heshima
mbona Simba? Mm. Mm.
Tuipe heshima kubwa.
hiyo hiyo kama timu kubwa, lakini ilikufa ngapi?
Bas. Bas, toa ya lakini hiyo.
Alafu sasa Adela, nataka nikuambie kitu kimoja.
Eh. Mm.
Inawezekana namna ambavyo tunaizungumzia Mamelodi ikawatia ubaridi wachezaji wetu, na wao wakaingia mle, hii timu kubwa, yani wakaona kama hata tukifungwa hakuna lawama.
Kawaogopa. Mm.
Lawama ya Yanga kufungwa na Mamelodi Ni ile ile kama kufungwa na Mashujaa tu. Kwa sababu heshima ambayo Yanga imeshaitengeneza, yes, heshima ambayo Yanga imeshaitengeneza kwenye nchi yetu ni heshima kubwa na ni imani kubwa ya Watanzania pamoja na mashabiki wa Young African kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Issue ni kufungwa nyingi. Eh bwana, tuame.
Narudia kwa viongozi wa Yanga, naomba tusiende kwenye hii game kuzuia.
Huyu na Yanga yake atabwatuka sana. Tuame.
Tusiende kuzuia.
Tukafanyaje?
Adela.
Twende tukapambane nao.
Tuame.
Wakipiga, yani hii game ikiwezekana hii game iishe hata 9-9.
Tunapiga. He?
Yani wakipiga tupige. Wakigonga nguzo
Titi for
Asa
huku kona.
tati.
9-9 utatoboka Madiba.
Kwa Madiba nini?
Mechi ni ya kushinda nyumbani.
Ndio maana nakwambia nataka tushambulie.
Sasa unataka 9-9 tena?
Sasa okay, ukizuia ndio unashinda.
Hapa ushindi ni lazima.
Ukizuia unashinda. Yaani wewe umekaa eti mnaenda kuzuia.
Sikiliza, mpira unataka vitu vyote viwili vifanyike kwa usahihi.
Sawa.
Timu inacheza iko nyumbani, lazima itengeneze balance ya kwenda kushambulia ipate magoli.
Nice. Hapo umenifurahisha sana.
Lazima wawe na mipango ya kurudi kuwazuia Mamelodi Sundowns wasipate goli.
Hapo nakuunga mkono. Hiyo nakuunga mkono.
Kwa hiyo sio issue ya kwenda kwamba timu isizuie. Principle ya kwanza ni kuzuia. Principle ya pili ni kushambulia.
Bane, tunashambulia na kuzuia.
Ndio mchezo wa mpira wa miguu unataka hivyo vitu.
Tutaenda wote. Young African, ndugu zangu, tutakwenda wote, tutarudi wote. Tutakwenda kushambulia wote kwa pamoja, tutarudi wote kwa wachezaji wanafanya mazoezi.
Kwa dakika ngapi?
Yanga ni timu bora, inaongoza ligi. Uwe na heshima Oscar. Umeshikia hatua basi okay.
Ni kweli.
Basi huiheshimu Yanga, heshimu basi pointi zake.
Ni kweli. Kwa kweli naheshimu point na naiheshimu Yanga.
Inaongoza hii ligi.
Kwanza Oscar
Sasa mbona unatumia nguvu nyingi? Ukiondoka studio tutakuwa mpoteza kila nyingi sana.
Unajua kuna naona kama mnataka kututia uoga na kati hii timu ya Mamelodi hakuna lolote ambayo inaweza kututisha.
Unajua tangu
Wenye kimbembe unawajua.
Unatumia nguvu nyingi sana.
nilichogundua kitu kimoja. Tangu Yanga imepangwa na Mamelodi Sundowns, mashabiki wa Simba wanaitaka Mamelodi, mashabiki wa Yanga wanaitaka Mamelodi. Unanielewa?
Kwa nini?
Yanga si ndio imepangwa na Mamelodi Sundowns? Tangu kutajwa tu Yanga anacheza na Mamelodi, mashabiki wa Simba wanawataka Mamelodi, yaani wanataka mashabiki wa Yanga wanawataka Mamelodi.
Wote wanaitaka Melody.
Yaani Simba wazungumzii kabisa mechi yao.
Twendeni kwa Mkapa.
Mpira dakika 90.
Simba wazungumzii mechi yao na wakati wao ndo wako kwenye kimbembe kikubwa. Huyo Al Ahly.
Yanga na Simba nani yuko?
Huyo Al Ahly ndo bingwa mtetezi wa hili kombe. Huyo Al Ahly ili kombe waga anachukua ni kama vile kuvuta uradi. Unajua gani? Analichukua kama kuvuta uradi. Wao ndo wako kwenye wakati mgumu, lakini wamekula kabunyau. Unajua wamebunda kama vile mechi yao, na wakati mechi yao ndio inatangulia mwanzo.
Na sio tu msingi wa kutangulia. Simba anaweza kashinda dhidi ya Ahly. Na kwa sababu amewahi kufanya hivyo.
Yeah, ni kweli.
Sawa? Lakini haiondoi ukweli wa hiki anachokizungumza Baba Levo. Kati ya Mamelodi Sundowns na Ahly, Ahly ndio timu bora in terms of mafanikio barani Afrika. Amemtaja ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika, lakini ndio timu iliyotoa vikombe vingi, ina vikombe zaidi ya 10.
Vya Afrika.
Anayemfuatia na 5. Unanielewa? Wametuacha mbali sio tu kwenye mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika. Wana dunia yao.
Unajua
Ingawa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa dakika 90, mchezo wa makosa na namna ambavyo watu wanaweza kutumia
Yeah.
Don Fumbo jana kaniambia, mimi najua sisi Simba tunatoka, lakini tunataka na Yanga watoke.
makosa.
Yeah.
Sasa Fumbwe unajua kwanza Fumbwe kwanza bora umemtaja Fumbwe. Fumbwe ajue kabisa kwamba sisi Yanga hatuwapendi watu wote ambao kazi yao sio kuiombea timu yao. Wanakuwa na dua mbili. Hebu ifikie hatua mfocus kuombea dua timu yenu ishinde.
Wewe dua yako kwenye mechi ya Simba na Ahly ni ipi?
Uko unasema
Abe?